Ya, najua unaweza ukawa umewahi kupokea taarifa kuhusiana na biashara ya forex. Watu wakikwambia ni biashara rahisi, ni biashara ambayo mtu yeyote anaweza kuifanya, ni biashara ambayo ina faida, na especially kwenye mitandao ya kijamii ambayo ukiingia utakutana na vitu vingi sana sana. Utakuta mtu ameshare picha, gari mpya, nyumba mpya, utaona watu wanatengeneza mamilioni ya pesa. Na hii inafanya watu wengi waamini kwamba it is very very possible kwa mtu yoyote yule kupiga hatua kwenye biashara ya forex. Na hii imedanganya watu wengi na imekuja kuwafanya watu wengi sana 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 wapoteze pia pesa zao. Japo kuna watu ambao imewasaidia, imewamotivate na imewasukuma sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Sasa inategemea na yule aliyepokea pia. Lakini leo nataka nikwambie kitu kimoja. Hakuna mtu yoyote ambaye amefanikiwa kwenye hii biashara na hakuwahi kusema neno hili kwamba naacha forex leo. Tuko wengi sana. So kwenye hii biashara lazima utafika sehemu utaona kama hii mbona ina vitu vingine ambavyo havieleweki. Lazima ufike sehemu ya kukata tamaa because ni ngumu sana kupiga hatua kama hujawahi kublow account, kama hujawahi kuchoma. Ni ngumu sana. Wengi unaowaona, wengi unaowasikia, wengi ambao utawaona lazima wawe na historia ya kublow account. So by any means kuna hatua walifika wakasema no, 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 naacha. So kama unapitia hiyo situation, nataka nikwambie it is not, hiyo sio solution. Hilo sio jibu, sio solution, sio namna ambavyo unapaswa kuishia. So still unaweza ukaji reset upya, ukaanza upya kwa ile video ambayo nimekuwekea pale. Kuna video niliweka ya kwamba kama nitaanza upya. Kaangalie vile vitu, sikiliza vizuri na uweze ukabaki sawa. Na kama unaona kabisa pengine una mtaji, unaweza ukaanza na affiliate marketing, okay? Affiliate marketing itakusaidia sana. Why? Because haihitaji mtaji. Na unaweza ukajiunga kwenye hayo madarasa ya affiliate marketing upande wa financial market. Na itakusaidia sana because kwenye affiliate marketing hii tunaitaga ni passive income. Yani it doesn't, haihitaji ufanye ili itokee profit. No. No, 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 no. Unaweza ukafanya by now, ukaachana nao, then people wataendelea wao ku open account, ku trade na kufanya nini. So the more they work, wewe una get paid. Kwa hiyo ni kitu ambao unapaswa uelewe. So kama unafikia hatua hiyo, nataka nikwambie no, keep working. Cha msingi ni kwamba kasikilize hiyo video. Why? Because ina vitu vingi sana nimeelezea. Moja ya vitu ambavyo nitakusummarize, lazima sio wingi wa strategies ambao utakusaidia kupiga hatua, lakini usipokuwa makini na psychology pamoja na risk management utachelewa. Lakini kitu kingine, make sure na backtest hiyo strategy. Kitu kingine ni kwamba setup haifanyi kazi kama setup, bali inafanya kazi corresponding na time husika. So setup inakuwa ina make sense kama utaitumia kwenye wakati sahihi. Kuna theory inaitwa price time theory kwenye course. Madarasa yanaendelea, unaweza ukajiunga pia. So ni vitu ambavyo unaweza, it is not free. So unaweza ukajiunga kwa namna hiyo. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba chochote, anything ambacho nakifanya kwenye hii dunia, lazima ukutane na resistance, lazima ukutane na vizuizi. Na ukiona kuna baadhi ya watu wanafanya zaidi ya watu fulani, maanake kuna siri walizonazo ambazo huna. So kazi ni wewe kukaa chini, muulize Mungu, kaa chini, tafuta ni vitu gani ambavyo pengine vinanikosesha au vinanifanya nisifike level fulani, na hapo utapiga hatua. So wale ambao wanahitaji hizo classes, 0754958520. Hiyo namba ni WhatsApp pamoja na kawaida 0754958520. Kwenye Tigo ni 0672134105. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema.